Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoani Manyara inawashikilia mawakala wa kukusanya ushuru wa mazao kutoka halmashauri ya mji wa Babati na halmashauri ya wilaya ya Babati kwa kupokea rushwa ya shilingi 120,000, kitendo ambacho ni kinyume cha kifungu cha 15 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Mawakala hao kwa majina ni Idi Boni Sule na Ezekia Samuel Tanahandi. Hawa wako kituo cha kazi ambacho ni kizuizi kinachojulikana kwa jina la Kampala, halmashauri ya wilaya ya Babati. Mwingine ni Basiri Umbaya Alois ambaye kituo chake cha kazi ni kizuizi cha Sinai kilichoko halmashauri ya mji Babati. Hawa waliomba rushwa hiyo kwa mfanyabiashara wa mazao, jina tunalihifadhi kwa sababu za kiuchunguzi, aliyekuwa akisafirisha mchele, vitunguu na viazi mviringo kwa gari akitokea Singida kuelekea jijini Arusha tarehe 25 Machi 2020 majira ya usiku. Awali mfanyabiashara huyo alipita kizuizi cha Kampala kilichokuwa kimefunguliwa bila ya kuwepo kwa wakusanya ushuru. Hata hivyo, gari hilo lilipofika kituo cha Sinai lilizuiwa. Baada ya muda mfupi, Sule na Tanahandi kutoka kizuizi cha Kampala walifika eneo hilo na kuchukua hati za kusafirishia mazao hayo. Walimtaka mwenye mazao afuate nyaraka hizo katika kizuizi cha Kampala siku iliyofuata, yaani tarehe 26 Machi 2020. Mfanyabiashara huyo alitii agizo hilo na kulipopambazuka alifuata nyaraka zake kizuizi cha Kampala. Ndipo alipopewa sharti la kutafuta 120,000 ili aweze kuwekewa sahihi kwenye nyaraka zake kumwezesha kuendelea na safari yake ya kwenda Arusha. Mfanyabiashara huyo hakuridhika, kwa hiyo alitoa taarifa TAKUKURU. Uchunguzi ukafanyika kujiridhisha kuhusu madai hayo, kisha mtego wa rushwa uliandaliwa ambao ulipelekea watuhumiwa kukamatwa wakiwa wanajipongeza kwa vinywaji katika baa moja inayoitwa Mandosi eneo la Dareda Center. Ukiacha kucheleweshwa kwa sababu za rushwa kwa mfanyabiashara huyo, baadhi ya mazao yake kama vitunguu na viazi vilivyokuwa vikisafirishwa vimeharibika. Hivyo watuhumiwa pamoja na kufikishwa mahakamani watawajibika kwa hasara hiyo ili liwe fundisho kwa wengine. Nimekuwa nikisikia kwamba wafanyabiashara wengi wamekuwa wakitozwa fedha kwa misingi hii ya rushwa, hasa wale wanaotoka maeneo ya Singida kupeleka bidhaa zao Arusha na Moshi, lakini wamekuwa hawatoi taarifa. Wanatoa rushwa hizo na wanapofika huko wanapokwenda ndipo wanapoanza kutoa malalamiko. Kwa hiyo ni wito wangu kwamba mfanyabiashara akidaiwa fedha yoyote hapa katikati, basi atoe taarifa kama huyu mfanyabiashara alivyofanya, na sisi tutaishughulikia mara moja ili kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanafikisha bidhaa zao mahali panapopashwa zikiwa salama.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.